Info Channel. Subscribe now.
Ndugu waandishi wa habari, kama alivyozungumza ndugu yangu Barnaba, tuko hapa kwa ajili moja tu. Kwanza kuja kumpongeza na kusherehekea kwa pamoja kwa ndugu yetu kijana mwenzetu mwekezaji King D. Watu wanamjua kama King D kwa sababu ya bidhaa zake ambazo anazisambaza za pikipiki. Sasa hivi asambazi Tanzania tu peke yake, anasambaza East Africa, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, kote. Wakitaka kifaa original, wakitaka kifaa kigumu cha pikipiki, wanatafuta bidhaa iliyoandikwa yenye logo ya King D. So kwa pamoja anipigia simu jamaa yangu akaniambia, Baba Levo, sasa ni muda muafaka wa wewe kuivaa bidhaa yangu ya King D. Baadaye nitamuuliza hapa ni nini alichokiona kwangu, ni kwa sababu gani amenichagua mimi, na tuko wengi, wasanii wengi sana. Baadaye atatuambia, lakini alivyonipigia simu kutaka mimi niwe balozi wa bidhaa zake za King D, cha kwanza nilirudi kwa bodaboda, maana unanijua mimi jinsi nilivyo, siwezi kuvaa jambo ambalo sina uhakika nalo. Mimi napenda sifa. Sasa unasemea kitu ambacho baadaye kinaonekana kinavunjika kirahisi, kinaharibika kirahisi. So kwa namna moja au nyingine utaonekana unasema vitu vya uongo. Nikabidi nirudi kwa bodaboda wenyewe, wakaniambia, Baba Levo, huyo mtu vitu anavyoleta ni mashine, ni kitu ambacho kinaokoa pesa zetu. Mara nyingi unanunua kifaa cha pikipiki leo, baada ya siku tatu kimevunjika tena, unaenda unanunua tena, baada ya siku tatu mnyororo si umefanyaje? So ukitumia bidhaa ya King D, bodaboda watakuwa mashahidi kwamba ukiweka umeweka. Sisi tunataka Watanzania hizo pesa ambazo walikuwa wanazitumia kwa ajili ya kununua vifaa vya pikipiki wazitumie kwa ajili ya kufanya mambo mengine ya kimaendeleo. Kwa ndio maana tunauza vitu original, tunauza vitu genuine ambavyo kwa 100% tuna uhakika wa Tanzania watatunga mkono.
Box 2D.
Watu wote ambao wanamiliki pikipiki, watu wote ambao wanatembeza pikipiki, maana unaweza kuwa unamiliki lakini unatembeza na sio ya kwako. Kama unataka kufunga bidhaa au kifaa kwenye pikipiki yako, hakikisha umefika King D kwanza, alafu ndo uende ukaendelea sehemu zingine. Sisi tukwambie hicho kifaa hatuna, ndo uende. Na nakwambia haya kwa sababu mimi naendesha pikipiki huu mwaka wa 19. Nilianza kuendesha pikipiki Kigoma, nadhani wewe unajua ndugu yangu. Nilikuwa nauza maziwa. Nilikuwa nauza maziwa ya soya. Moja kati ya makosa makubwa ya pikipiki ni kuweka huu mnyororo. Umeona huu? Huu ni mnyororo wa pikipiki, au hii ni ile ya kuvalisha kwenye mnyororo wa pikipiki, inaitwa sprocket. Hii ukiweka sprocket ya hovyo, kazi inayoifanya sprocket itakuwa inaukata mnyororo. Sio kama unanielewa. Ikishindwa kuukata mnyororo, mnyororo ukiwa mgumu inakatika yenyewe kwenye meno. Ndio maana ukiwa ukivuta mafuta unasikia prrrr. Hiyo ni kwa sababu unakuwa unatumia sprocket ambayo sio genuine. Sasa nawapa story moja. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa anaendesha pikipiki, anapenda sana kukimbiza pikipiki. Kwa bahati mbaya mnyororo ukakatika wa pikipiki. Ulipokatika ukaenda ukafunga tairi ya nyuma. Unajua kilichotokea? Ilifunga breki ambayo hakuitarajia yeye. Kwa hiyo pikipiki ilislide, mguu huu ukalala kwenye lami, akaburuzika kwa umbali wa kama nusu kiwanja cha mpira hivi. Unajua tulivyokuja kumgeuza hivi, hakuna ambacho kilikuwa kionekani kuanzia paja, mfupa wa paja mpaka kwenye mfupa wa kiuno, kwa sababu ya kutumia vifaa ambavyo sio genuine. Tunajua vijana wetu, tunajua waendesha bodaboda wanapenda sana michezo kwenye pikipiki. Hakikisha umefunga kitu genuine kwenye pikipiki ndio ufanye hayo unayoyafanya, vinginevyo wakati unanyanyua tairi utasikia limeng'oka. Tairi limebaki nyuma. Kwa hiyo liking'oka tairi, kazi kinachofuata mbele ni wewe kung'oka meno. So tunaomba sana kuanzia leo hii tunapoongea hapa, mimi na nyie na saini mkataba na King D kuwa balozi, kuwa ambassador, kuwa influencer wa kutangaza bidhaa bora kutoka King D. Na tuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Sasa hivi tunauza vifaa, surprise kubwa inakuja mwaka kesho.
Tajiri kama atataka mwenyewe kusema atasema, lakini kuna surprise kubwa inakuja mwaka kesho. Kwa hiyo utakuwa unapata taarifa sahihi ya kifaa sahihi cha kufunga kwenye pikipiki yako kupitia mimi. Mimi ndio influencer ambaye mpaka sasa hivi nina tuzo mbili. Mwaka huu 2024 nimepata tuzo mbili, zote zina neno Afrika katika tuzo zangu kama influencer bora wa mwaka huu wa 2025, 2024, 2025. Naomba tuungane na King D tuhakikishe tunaokoa maisha ya Watanzania kwa kufunga vifaa OG, kufunga vifaa genuine kwenye pikipiki zetu. Na sisi tunauza sprocket, tunauza betri. Kuna watu wengine pikipiki au bajaji unakuta betri ambalo ameweka kwenye pikipiki yake, baada ya muda mchache pikipiki inakuwa ipigi starter tena, au betri kwa unaona mara linaanza kusukumia kama linamwaga maji kwa pembeni, mara si ukiosha pikipiki haipigi. Njoo uchukue betri ambayo ukiweka umeweka, unaweza ukapiga sasa, unaweza ukaacha silencer ukaendelea mambo yako mengine, mzigo bado utaendelea kusoma. Ni sisi King D ambao tutakuuzia betri ambayo itaweza kudumu kwa muda mrefu na chaji kuliko kitu kingine chochote. Hizi ni handle. Tunajua hizi ni za kwa ajili ya kushikia pale kwa clutch pamoja na yes, ambayo inakuwa na kila kitu complete. Hizi nazo kwa watu wengine mtakuwa mashahidi. Kuna pikipiki zingine ukitembeza kwenye mvua tu hendo zake zinaingiza maji ndani, kwa hiyo pikipiki inapiga shoti. Kwa hiyo unakuwa tena ukiwasha indicator inawasha taa kubwa, ukiwasha taa kubwa inawasha indicator, kwa hiyo inakuwa inachanganyikiwa ile hendo. Njoo uchukue hendo ambazo kwa namna moja au nyingine zimetengenezwa katika mfumo ambao haziwezi kuingiza maji ndani, zina uwezo wa kufanya kila kitu katika mfumo ambao haitoharibika kwa muda mrefu na utaitumia kwa muda mrefu pia. Lakini pia tunajua kuna wengine unaweza ukavuta breki kwa nguvu ukashangaa imekatika. Muogo. Unajua muogo shebi? Unaitwa muogo. Unavuta clutch unasikia kaa imekatika, kimebakia kipisi. Njoo tukuuzie kitu OG. Sisi tukikuuzia ikikuletea huo utoto, leta kwetu tukupe ingine mpya. Sababu sisi tuna uhakika na biashara ambayo tunaifanya. Yes. Sasa hii ni block ya pikipiki. Hii kazi yake kubwa. Na hapa ndo pengine hapa. Kuna block zingine ukifunga kwenye pikipiki inachemka vibaya mno. Yaani ukitembea hivi unaona kama muda wowote naungua mapaja au mguu. Au sio bwana? Njoo tukuuzie block ambayo pikipiki haitotoa moshi. Tunakuhakikishia kwa miaka isiyopungua miwili pikipiki itakuwa iko vile vile. Ikitoa moshi ndani ya miezi 6 mwaka, rudisha tukupe mpya. Sisi kwenye container, huyu nyie mjui, huyu ameweka pale Kariakoo pale, kila nyumba ina container lake, makontena ya vifaa vya pikipiki. Kwa tukutoa na kukupa tu kingine kipya, kuna shida gani? King D, Mungu ashamsaidia mtu amejenga gorofa hii tu, hapo tunapoongea tuko juu gorofa ya 3. Tuko gorofa ya 4 juu kabisa, atashindwa kubadilishia kifaa. Tuko tayari kuwahudumia Watanzania kwa kutumia vifaa vya King D OG. Huu ndo mnyororo nilikuwa nasema. Mnyororo wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki. Narudia tena, mnyororo fake wa pikipiki ni hatari kwa pikipiki, kwa sababu ukikatika mnyororo kikawaida huwa unakimbilia nyuma. Ukikimbilia nyuma, uombe Mungu usiingie kwenye spoke na kujifunga. Ukijifunga ni kwamba pikipiki itafunga breki ambayo hautaamini kitakachotokea. Njoo tukuuzie mnyororo OG, mnyororo ambao utautumia kwa miaka mingi bila kubadilisha, and then baada ya hapo fedha ambayo ungetumia kubadilisha kununua minyororo, tumia kwenye kulipia watoto school bus, tumia kwenye kununulia watoto maharage, mchele, wakae wale, matumbo yao makubwa, maisha mengine yaendelee. That is it. Tunazo bidhaa nyingi sana ndani ya King D. Nimewaelezeni kuhusiana na sprocket, nimewaelezea kuhusiana na mnyororo, nimewaelezea kuhusiana na block, nimewaelezea kuhusiana na hendo ya mkononi. Karibuni King D. Na uzuri sisi tunaouza hivi vifaa ambao tunamiliki tuko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo likitokea lolote una uwezo wa kutupata hata nyumbani kwako, bandugu yangu, vifaa mnavyotuuzia sio tofauti na hivyo vifaa vingine mnauziwa, mwenye navyo yuko China, mtapata China? Haiwezekani. Sisi tuko hapa hapa. So I'm so happy. Na tajiri, nikuulize tu kidogo, nitumie muda huu kama kukuhoji pia. Umeanza ukiwa mdogo sana, Kwa historia tu niwape tu ndugu zangu, mimi na ndugu yangu anaitwa Daz. Hii King D ni Daz.
Yangu. Ila jina langu King Daz Instagram.
Daz. Tumeanza tangu tukiwa Kigoma. Tukiwa Kigoma, Daz alikuwa na jamaa yake mmoja hivi, sasa hivi ni marehemu. Alikuwa anaitwa nani yule?
Isaac.
Isaac. Walikuwa wanatufungia miziki tukapige show. Yaani Dazi alikuwa na masendo makubwa akitembea hivi ni vumbi tupu. Lakini taratibu kaona maisha yanambadilikia. Unajua huyu katubadilikia hapo hapo, yani tuko tunamwangalia. Yaani mnamcheka mtu mpaka kicheko kinaisha, mnaanza kumshangaa. Sio kama unanielewa. Dazi ameanza kutubadilikia, mara ghafla akafungua duka la nguo. Tukaanza sasa, mimi nilikuwa na ubidii na gazi, tukaanza kwenda kuchukua sasa nguo kwa ndugu yetu tukafanyia mashow, zingine tunarudisha, zingine ilikuwa ni madeni, tunaanza kufuatana mitaani tumpe nguo zake. Sasa bwana, maisha yakabadilika. Dazi akaanza kuuza vifaa vya pikipiki Mwanga pale, Mwanga sokoni, yeye Mwanga sokoni, kaanza kuuza taratibu taratibu taratibu.
Manga Sokoni Kigoma.
Akaniambia, mwanangu, nataka nihamie Dar es Salaam. Mimi nikamwambia utaweza mjini kule, mjini sio mchezo. Akaniambia nitakomaa. Kaja kakomaa, kashatuzidi hela, katuzidi kila kitu, na watoto ni wengi, ametuzidi hela, watoto hatuna uhakika kuhusu dhambi, lakini Mungu amemsaidia. Ana riski kubwa, na leo hii tunasaini mkataba hapa. Analipa pesa nyingi ambazo sikutegemea kama kuna siku Dazi angeweza kunipa mimi hela. Na kuna muda kwenye ujenzi wangu nilimpeleka kule, akaenda kaangalia wakati anajenga hapa, na mimi nikampeleka kwangu kumuonesha kama ndugu yangu kama shosho, au sio bwana? Sijui kama unanielewa vizuri. Umenielewa vizuri? Lakini kuna muda unakwama, namfuata bwana Dazi, ndugu yangu nimekwama, naomba milioni 20, naomba milioni 25. Anababa hivyo nakupa, lakini rudisha kidogo kidogo. Kuna muda narudisha, kuna muda mwingine sirudishi, ni utata. Lakini riski, umesikia Chege? Ukiwa na mtu unaweza ukampigia simu ukamwambia naomba milioni 20, naomba milioni 25, anakwambia nitumie account number. Hao ni watu ambao tunatakiwa tuwashike kama watoto wa Kigoma. Na ndio maana nimefurahi sana kumuona brother yangu Chege kama mtoto wa Kigoma, King Daz mtoto wa Kigoma, wewe mtoto wa Kigoma, na tunaye mtu ambaye mtoto wa Dar es Salaam sasa, Barnaba. Make Barnaba Dar es Salaam ni kitabu jamani. Tumemkuta hapa, huyu ni mzee wa hapa. Yeye sasa baba mwenye mji atuoneshe sisi ni wakuja bana ndugu yangu. Sisi ni wakuja hapa mjini na tuone kama kuna tatizo lolote. Au sio bwana, waliozaliwa hapa na ambao tumekuja tunaona maisha ni yale yale. So King Daz, mimi nafurahi, nataka uniambie ni nini kinachoendelea, kinachokufanya uweze kupata vifaa chini yani kuliko wenzako. Kwa nini wenzako wanauza feki wakifika China? Wanapataje feki? Ni mbinu gani wanatumia wafanya biashara kupata bidhaa feki na kuzileta Tanzania? Afu wewe uende ukauze genuine na unapataje faida?
Daz. Ni mkurugenzi wa kampuni ya King D ambayo nauza spare za pikipiki. Pikipiki zote. Kampuni yangu inaitwa King D. Pamoja na box hilo kalionyesha Baba Levo.
Pia
Yes. Ya hii logo hii hapa.
logo hiyo.
Hii jina kabisa tu Duster. Kwa hii King D ni King Duster. Kwa hiyo nilifupisha kibiashara. Nasema ngoja niweke King D.
Yeah.
Kwa hii ni brand yako. Brand yako kikawaida ukiwa na brand China lazima utengeneze kiwandani moja kwa moja.
Yeah. Yeah.
Hautengenezi kwa wale mawakala wale mawinga wa pale kwa sababu tunapaita ushafika Guangzhou.
Yeah. Yeah. Guangzhou.
Yes. Kwa hiyo mimi hii naitengeneza kiwandani moja kwa moja kwa sababu hii ni jina langu.
Ay, Mungu hawezi kuchafua jina.
Hii brand sijaikuta kwa Mchina. Sawa, mimi nimepeleka brand yangu nikamwambia Mchina tutengeneze box nzuri, tutengeneze bidhaa bora.
Yeah.
Kwa hiyo mimi na mkataba na Mchina kwamba akizingua naenda kwa Mchina mwingine, kwa sababu hii ni brand yangu.
Yeah, okay. Ah. Ah.
Kwa hiyo unaweza kuchagua Mchina yote. Kwa hiyo ndio maana nasisitiza kwenye ubora.
Yeah.
Tuna mikataba ya kimataifa ya kati ya China na Tanzania.
Okay.
Tuna ile mikataba ya kimataifa hiyo.
Yeah. Yeah.
Kwa akiharibu anaingia sala yeye, sio mimi.
Yes.
Yes. Pia brand yangu hii ina miaka 3.
Yeah.
Nadhani nimeanza na Balozi Barnaba.
Yeah, Barnaba niliona.
Barnaba akaipeperusha sana King D
Kaokota sana hela mjinga huyo. Ndio mwisho wako.
na anaendelea kuokota. Yes.
Bado upo? Sasa tuko pamoja ndugu yangu. Tumle mpaka aishi.
Baadaye nikamcheki Baba Levo kwa sababu Baba Levo huyu ni mwanangu toka kitambo sana. Hicho ni ni chenyewe. Huyu mimi nafahamiana naye zaidi ya miaka 20.
Pindi anaimba kwenye vigodoro kule Kigoma kuna kitu tunaita mchiriko.
Yeah. Kwenye mchiriko.
Tulikuwa tunawafungia sisi mziki.
Yeah.
Yes, wanaimba imba pale.
Yes.
Tunawapa 5,000 5,000 hivi.
Yeah, that's true. Nimekuwa nimeokota kidogo.
Aliokota okota kidogo.
Yeah.
Kwa hiyo niliongeza balozi mpya Baba Levo, kwa sababu Baba Levo kwanza ana nguvu kubwa sasa hivi na ni influencer namba 1 Tanzania kwa sasa.
Yeah. Yeah.
Na ana tuzo mbili.
Na tuzo mbili.
Sasa utamfananisha na nani?
Usio na sawa. Ah, hayupo.
Hayupo.
Sasa hayupo.
Kwa hiyo mimi ni nani nisimpe uambasada Baba Levo? Akashikana na Barnaba mzee wa vituko.
Yes. Mzee. Wa kuacha na kuachwa na kujiacha na kujimimina.
Ya, kwa hiyo brand yangu sasa hivi 2025 inaenda kumaliza mwaka wa 4.
Ah.
Nina watu mikoani, mabalozi mikoani ya mawakala.
Yes. Yeah. Yeah.
Mimi na mawakala kila mkoa. Nauza hata nchi za jirani, nauza Malawi, nauza Zambia, nauza
Yes. Yeah. Kongo, Burundi,
Kongo, kuna Burundi, kuna nchi moja hivi Mozambique, Msumbiji, yes.
Msumbiji.
Kwa hiyo brand ilishapenya. Na bodaboda Tanzania nzima ukimwambia King D anaijua.
Yeah. Yes.
Kwa sababu bodaboda sasa hivi wakienda dukani wanauliza brand ya King D.
Yes.
Na anaendelea kuwasisitiza kwamba brand ya King D ni brand bora original. Kitu kikisumbua unarudisha, sisi tunakurudishia na nauli yako.
Mbona hiyo?
Kisumbua mkoani tunakurudishia na nauli yako yani.
Yeah. Toka Kigoma 60,000 kurudi 60,000 120,000 unapewa laki laki.
120,000. Hata iwe betri moja sisi tunakurudishia.
Okay.
Kwa sababu sisi tunauza jumla tu. Sisi tunauza jumla tu, tuna makala Dar es Salaam, kila mkoa na wilaya zake. Kwa hiyo sehemu yote utakayoenda brand yetu ipo, bidhaa zetu zipo, ni King D.
Ni King D. Yeah.
Kwa hiyo na washauri wa Tanzania waendelee kutusupport sisi vijana, wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ameboresha mazingira mazuri ya kufanya biashara sasa hivi Tanzania.
Ya kufanya biashara.
Ndio maana unaona vijana tunawekeza vizuri, tunapata faida, tunajenga majumba, jumba kama hili hapa ni jumba ambalo ni hatari sana.
Tunawekeza tunapata. Tunajenga manyumba.
Siwezi kutaja pesa zake, lakini kila mmoja amezunguka ameona.
Yeah.
Hii ni hoteli kama 5 star, 6 star. Lakini nimeamua kuishi, ningeenda kujenga Kariakoo pale.
Kweli.
Kwa hiyo mimi nawashukuru waandishi wa habari, namshukuru pesa wangu Balozi Barnaba, Balozi Baba Levo
Tuko tayari kukutumikia kiongozi. Tuko tayari kukutumikia.
na
Sisi ni kwambie tu King does.
Sema.
King D.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.